Wanahabari, nimewaita leo kwa ajili ya kupata taarifa zinazohusiana na halmashauri yetu ya jiji ya Dar es Salaam, na leo hii tumekuwa na kikao hapa na viongozi kutoka kata yetu ya Minazi Mirefu pamoja na watendaji wangu katika ngazi ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Engineer Amani Mafuru, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Nilipokea taarifa kutoka kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Minazi Mirefu kwamba alikuwa na kikao chake cha kawaida katika cha maendeleo ya kata, kikao cha ODC, kikao cha maendeleo ya kata. Sasa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiyajadili katika kikao kile ilikuwa ni suala zima la uondoaji wa taka katika maeneo yake. Lakini katika kikao kile, baada ya mjadala ulioendelea, kikao hakikuweza kufikia mwafaka baina ya viongozi wa kata pamoja na mkandarasi ambaye alikuwa akitoa huduma ya uondoaji wa taka katika eneo lile, na ikambidi sasa mheshimiwa diwani niarifu kwamba angependa kukutana na mimi kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Ofisi yetu sisi iko wazi na ndio wajibu wetu. Kwa hiyo mheshimiwa diwani alifika hapa akiwa na baadhi ya wawakilishi kutoka katika kata yake, ikiwa ni ufuatiliaji wa suala hili linalohusiana na mkataba wa uondoaji wa taka katika eneo lake. Ninachotaka kusema ni nini? Kama mtakumbuka, ndugu wananchi, halmashauri yetu ya jiji ya Dar es Salaam ilipata tatizo linalotokana na swala zima la ukusanyaji wa mapato, na katika dosari iliyojitokeza ilibainika kwamba katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam wako watoa huduma mbalimbali ambao walihusika pia katika swala zima la upotevu wa fedha za mapato ya ndani, na ikapelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvitaka vyombo vya usalama kulifanyia kazi swala hili. Sasa baada ya kupata taarifa hizi na sisi tulipofuatilia, niliwaita viongozi wenzangu katika halmashauri ya jiji Dar es Salaam ili tuweze kulipatia ufumbuzi. Katika kikao cha leo, kama utakavyoona, tuko na waheshimiwa madiwani wawili ambao utapata nafasi ya kuona. Hawa ni sehemu ya uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao na wao katika kikao kile kilichofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ukumbi wa Karimjee walikuwepo na walipokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi tukapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuendelea kufanyia kazi hoja zilizotolewa na CAG. Sasa baada ya kulizungumza jambo hili, tulichokibaini katika kata ya Minazi Mirefu alikuwepo mkandarasi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Master Cleaner Solution. Mkandarasi huyu yeye alikuwa amepewa mkataba wa uondoshaji wa taka ngumu mwaka 2020 katika kipindi kilichokuwa kinaanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 12. Na baada ya kipindi kile mkataba wake ulipokwisha, alipaswa kupata mkataba mwingine ili aweze kuendelea na kutoa huduma katika eneo lile. Lakini kinyume chake, mkandarasi huyu aliendelea kutoa huduma ile bila kuwa na idhini wala barua inayomwonyesha kwamba anapaswa kuendelea kutoa huduma katika eneo lile.
Katika mahojiano ambayo tumeyafanya, tumethibitisha pasi kuwa na shaka kwamba mkandarasi huyu hakuwa na mkataba hai uliokuwa unamfanya aendelee kutoa huduma katika eneo lile. Lakini pia katika kipindi hicho, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupa maelekezo kwamba tufanye utafiti wa kuona katika maeneo yetu kwamba yawezekana na anao ushahidi kwamba ziko POS zinazotumika katika kukusanya mapato ambazo haziko katika utaratibu ulio sahihi. Sasa katika mahojiano tuliyoyafanya na mtoa huduma huyu, tumebaini kwamba alikuwa anatumia posi ambayo haiko katika mfumo wa halmashauri. Sasa baada ya kujadiliana na Mheshimiwa Diwani na wataalamu wangu hapa, tumefanya ufuatiliaji katika ngazi zote na tumepata maelezo kutoka katika ngazi mbalimbali, watu wangu wa idara inayohusika na uondoshaji wa taka ngumu, ofisi ya mweka hazina wangu, ili kujiridhisha kuona kwamba ilikuwaje suala hili. Na baada ya kubaini hilo, nafikiri baadaye nitatoa maelekezo kwamba ni nini kiendelee. Tunataka kufuatilia chaini nzima hii ya wale waliokuwa wanahusika, walioko ndani ya ofisi ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam na walioko nje ya ofisi ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, kama ni katika ngazi ya kata, ngazi ya mitaa na mahali pengine popote, ili vyombo vya usalama viweze kufanya kazi yake. Hili ndilo nilikuwa nimewaitia hapa waandishi wa habari, lakini pia kwa maana ya kuweza kuelewa baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Minazi Mirefu anaweza akatoa maelezo ya ufafanuzi.
Ile posi, kwa sababu tuliambiwa tununue posi, kwa sababu halmashauri ilikuwa na shida, tuliambiwa tununue posi ili tulete halmashauri waweke waingize kwenye mfumo. Unaona? Ili waingize kwenye mfumo. Bahati mbaya sana, nilivyofika ilikuwa mwezi wa 4, nikaambiwa sasa hivi umechelewa. Unaona? Kwa hiyo tukaendelea kukusanya kwa sababu tuna posi ambayo tunalipa kodi TRA. Kwa hiyo mapato sisi tunapeleka TRA.
Mapato ya taka yanaenda TRA. Ndio utaratibu.
Sasa hapo ndo tulikosea.
Labda mimi niseme hivi, baada ya kujadiliana hapa kwa muda, tumegundua mambo makubwa mawili. Liko tatizo au kosa la kimkataba, lakini pia yako makosa ya kijinai. Na si sahihi bwana anaposema, mkandarasi anaposema kwamba amefanya kazi kwa muda wa miezi kama 10 na ngapi, kwa sababu mkataba wake wa awali ulianza mwezi wa 4 mwaka 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020 ni takriban miezi 8. Mwaka 2021 kuanzia Januari mpaka Disemba ni miezi 12. Tayari hiyo ni miezi 20. Ukianza mwezi Januari mpaka huu mwezi wa 10 ni miezi 10 mingine. Kwa hiyo ni takriban miezi 30. Sasa unaweza wewe mwenyewe ukaona kwa wastani kiasi gani cha fedha ambazo huyu bwana alikuwa akizikusanya lakini haziingii katika utaratibu sahihi. Si kweli kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ina matatizo ya posi kiasi kwamba iwaambie wazabuni wakanunue posi zao zije ziingizwe katika mfumo. Taarifa nilizo nazo mimi, tuna posi mpaka za ziada. Na hata katika kikao kile cha Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu wangu alipoulizwa alisema tuna posi mpaka za ziada. Ziko posi zilizoharibika zinafanyiwa kazi, lakini zipo posi za ziada. Kwa hiyo mimi niseme iko dhahiri shahiri kwamba kitu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafanyika kwa makusudi, na hili ndilo jambo ambalo sisi tuko hapa kwa ajili ya kulifanyia kazi, na pale ambapo itabainika hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa. Nimetoa maelekezo kwa mkuu wangu wa kitengo cha sheria kwamba baada ya hapa mkandarasi huyu awe chini ya ulinzi kuanzia sasa, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa, na wale wote ambao watabainika Ndani na nje ya ofisi yangu. Vyombo vya ulinzi na usalama vifanyie kazi. Swala hili sasa hivi tayari linatolewa taarifa katika vyombo vya usalama ili kuanzia sasa, kama ambavyo wale watumishi wengine waliobainika katika dosari ya upotevu wa shilingi bilioni 10 point kadhaa, basi na huyu naye aweze kuchunguzwa na hatua zichukuliwe.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.